Nyimbo nzuri kabisa kutoka kwao wanaitwa Hili Song, yeah, ikiwa ni selection ya Big Bro hapa, ndugu yetu wa karibu kabisa anaitwa Jeddy Audio. Yeah, nipende kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Bethel Radio, kipindi hewani ni The Sound of Gospel na tuko leo na anaitwa Jeddy Audio. Big Bro, karibu sana bwana.
Asante sana.
Uko vizuri baba?
Namshukuru Mungu.
Naona siku hizi una lasi, una dread, sijui zinaitwaje hivi hizo?
Haikuwa plani kuwa hivi by the way.
Ehe.
Mimi ni mtu ambaye huwa sichanagi most of the time. Unatoka huko umeoga nini, unajifuta, unatoweka.
Yeah.
Kwa hiyo zikaanza kujitengeneza hivyo.
Ah, okay.
Sasa kaona, hebu tuone.
Ngoja niache. Yeah. Hivi unapigaga picha ile labda photoshoot ile, umeenda umeingia, umevaa fresh afu ukapigwa picha. Unakuwaga na hiyo time kweli?
Nafikiri kama kuna watu kwenye familia yangu wananisikiliza, wanaweza kuhisi kwamba uko rohoni.
Eh.
Mimi siendagi.
Yeah.
Yaani nilienda wakati natafuta passport, kapigwa picha kwa ajili ya passport. Lakini imekuwa ni kelele, sasa tukapige picha sijui ya pamoja, sijui tuweke ukutani, sijui na nini, hiyo haitokeagi.
Picha Unajua kwa nini nimekuuliza hiko kitu? Ndugu yangu hapa bosi wetu Ignas alikuomba picha kwa ajili ya tangazo.
Ilikuwa changamoto sana. Nilienda kwenye mafaili yote, nikamwambia mzee, hiyo picha unayotaka haipo.
Yote. I say karibu sana bwana Big Brother. Sisi tuko na furaha sana kuwepo na wewe leo kwa sababu ni mtu fulani ambaye kitu cha kwanza ambacho naweza nikakuuliza kwamba wengi wanamfahamu Jeddy Audio, na tukizungumza tu katika haraka haraka, neema yako ni kubwa, maanake jina lako ni kubwa, lakini ni mtu ambaye huendani sawasawa na brand yako ilivyo.
Namshukuru sana.
Yaani kwamba jina lako ni kubwa na ukizungumza Jeddy Audio kwenye gospel, hata kule upande mwingine wa pili jina lako limekuwa kubwa, lakini huonekani ukitembea na hiyo brand. Nini hasa kinakufanya uwe hivyo ulivyo?
Kibiashara labda yes, lakini unajua mimi nimekuwa kwenye mazingira ambayo wazazi wenyewe walitufundisha sio watu wa kujiweka sana juu.
Okay.
Lakini pia kwa bahati hapa katikati kama miaka 10 imepita nikakutana na mtu mmoja anaitwa Pastor Isaac Malonga.
Yeah. Malonga, yeah.
Tukawa karibu sana.
Yeah.
Yeye alinifundisha vitu vingi sana kwa sababu kuna wakati ambapo wewe mwenyewe hutakiwi kujipeleka kwenye hizo level, lakini kazi yako ndio inaweza kukupeleka huko.
Yeah. I love that. Yes. I really love that.
Kwa hiyo yeye alinifundisha kuwa humble.
Okay.
Fanya vitu vyako ukiwa uko chini. Ikifika time Mungu atakupeleka unakotakiwa kwenda.
Yeah. Ah. I say umenijibu swali langu vizuri sana. Yaani nimependa vile ambavyo umenijibu swali langu. Okay, sasa twende direct. Mtu anavyosikia Jeddy Audio, watu wengi tunajua kwamba umejikita hasa kwenye masuala ya mixing na vitu vingine kama hivyo. Hebu leo tupe kinagaubaga, tupe ile profile yako yote ile nzima kabisa. Jeddy alisoma sekondari wapi, shule ya msingi alisoma wapi, chuo alienda wapi, mpaka hapa ulipo. Tupe ile profile nzima.
Okay. Mimi nimesoma shule ya msingi Tunduru huko kijiji kimoja kinaitwa Mbesa.
Mbesa.
Akina Ignas wakiwa wanakuwa.
Yeah.
Yeah, so baada ya hapo nikafaulu kwenye shule moja huko kwa Tunduru, lakini nilikuwa napenda sana michezo, nilikuwa nacheza mpira sana.
Yeah. Mpira, okay. Yeah.
Wakati niko form 1 nikachaguliwa kwenda kwenye UMISETA.
Umeseta, yeah.
Timu ya wilaya ikachaguliwa kwenda kanda, nikachaguliwa kwenda taifa.
Yeah. Yeah. Taifa.
Sasa wakati niko huko huku masomo yanaendelea, tumefika muda umepita kabisa.
Anaendelea. Yeah.
Sasa hapo niko form 2.
Yeah.
Nikaona
Potelea pote.
potelea pote. Nikapata brother wangu alikuwa anaishi huko Dar es Salaam.
Okay.
Nikamwambia, huko vipi? Nikamwambia bwana nimerudi kwenye michezo lakini
Sielewi.
hapa saa hizi vipi? Nikamwambia njoo.
Yeah.
Nikaja huko.
Nikaanza upya.
Form 1.
Form 1 upya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikasoma shule moja iko huko Kongowe,
No.
St. Matthew, baadaye nikatoka nikaenda shule moja ilikuwa inaitwa Vosa wakati huo, Dar es Salaam Christian Seminary, nikakaa pale ndo nikamaliza hapo.
St. Matthew, yeah. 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 Ah, kumbe wewe ni mseminari bwana.
Tumezunguka kidogo hapo. Baada ya kutoka hapo majibu yalikuwa mazuri sana, lakini nikafanya tena mtihani.
Yeah. Yeah. Ukafanya tena mtihani wa form 4.
Yes.
Yeah.
Nikasema sasa niende high school.
High school, yeah.
Nikaenda, sikumaliza. Kuna vituko vifanya hapo.
Vituko gani ulifanya? Kwanza ulienda shule gani high school?
Kuna shule iko hapo St. Anton.
Yeah, St. Anton naifahamu, St. Anton Mbagala.
Mbagala hapo.
Yeah, ndio.
Nikaenda hapo.
Yeah.
Sasa nilikuwa ni mtu ambaye music iko sana hivi, lakini kuna mambo nilikuwa nayamisi, yani kuna wakati ikitokea yani nimechomoka, sijui wapi nimechomoka.
Ah. Unachomoka, yeah. Unachomoka, yeah.
Baadaye nikaona hii nakwaje high school, nikaruka nikaenda kusoma mambo ya journalism, nikaanza certificate.
Tunapotezeana muda. Oh, certificate, yeah.
Yeah. Kasoma, nilipomaliza nikaenda mpaka diploma, nikaacha hii high school kwanza huku nyuma.
Diploma.
Basi baada ya hapo nikaamua okay,
Yeah. Yeah.
nifanye nini? Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 2009 kama sio na 10,
Yeah.
nikapata kazi as Clouds.
Clouds.
Yeah.
Ah, Jeddy umepiga kazi Clouds.
Toka tu chuo. Clouds nimefanya kwa miaka 4.
Kama nani pale?
Wakati huo ndo alikuwa anaanza Clouds TV.
Oh, yeah.
Kwa hiyo studio ile inajengwa na kila kitu, mimi niko ndani.
Uko pale ndani.
Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Meb ambaye ndo alikuwa anajenga na vitu vya, kwa hiyo kawa wawili mimi na yeye.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka wakati ulikuwa busy, hakuna Jumapili, hakuna Jumatatu.
Busy.
Ilikuwa kama mwaka mzima sijawahi kukanyaga kanisani kwa sababu ya hiyo.
Mzima. Yeah.
Kwa hiyo kafanya hapo.
Na pale ulikuwa unafanya kama mtu wa
Hapa nilikuwa nafanya editing.
editing? Yeah.
Nilikuwa napiga picha hizi video.
Ah.
Nilikuwa kama studio operator, nafanya kila kitu, news na nini.
Oh, kila kitu ni oh.
Ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Okay, sawa sawa. Yeah. Baada ya pale
Kwa hiyo sasa kwenye hiyo mchakato ndo nikawa, lakini bado naendelea na mambo ya sound.
mchakato ya. Yeah.
Wakati huo pia nilikuwa nasali kwa Apostle Ndege Kawe.
Post ndege ya.
Engineer wake aliondoka, basi mimi nika cover, lakini wakati nilikuwa nashangaa, kama kuna kitu hakiko sawa, wa nje wanafanyaje, sisi tunafanyaje?
Ukarecover pale. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya pale Living Water, lakini pia nilikuwa Clouds ni mwajiriwa.
Yeah. Yeah.
So baada ya hapo kukatokea opportunity.
Yeah.
Kulikuwa na uzinduzi wa Riot Ministry ambayo iko chini ya Pastor Isaac Marou.
Yeah, right. Yeah.
Siku moja alikuja pale Makuti Kawe kaniambia, unafanya kazi nzuri.
Nzuri. Yeah.
Kama sasa sisi tuna launch.
Yeah.
Kwa hiyo naomba wewe utatafuta sound na wewe utafanya hiyo kazi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kazi kubwa.
Kubwa. Yeah.
Na hiyo ilikuwa kama 2011. Kwa kazi kubwa kwa sababu kulikuwa na vikundi sio chini ya 20 kutoka nje ya nchi vinakuja na vilikuja, ikiwepo Pastor Benjamin Dube kutoka South Africa.
Vinakuja. Yeah. Seriously.
Yes.
Yeah.
Ilifanyika Mlimani City.
Mlimani City.
Kwa hiyo kulikuwa na dancers na watu wengine kutoka Nairobi, Uganda, wapi.
Yeah.
Yaani mji ulikuwa umechafuka kidogo.
Umechafuka. Mji ulikuwa umechangamka.
Yes.
Yeah.
Kwa Mlimani City, wakati huo kulikuwa na sound moja nzuri sana ya Kijerumani, Dynacode kutoka Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa na rafiki zangu kwamba bwana kuna kazi moja mbili tatu, naomba sound ije.
Yeah. Yeah.
Sasa Pastor Isaac alimwalika engineer mmoja toka Namibia aje kuona tunavyofanya.
Namibia. Yeah. Aje kuona.
Kuona tunavyofanya.
Yeah, okay. Yeah.
Alikuja.
Yeah.
Kwa hiyo wakati nilikuwa na hofu kusema event kubwa, international artist wengi, tunafanyaje?
Inakuwaje? Yeah.
Nikaona okay, nikamtafuta KP.
Ndio.
Mzee wetu ametulea kwenye hii tasnia.
Ah, okay.
Nikamwambia bwana, naomba uje.
Yeah.
Mimi nitafanya monitor, wewe uta mix huku mbele. Tukawa na mixer mbili.
Oh, na unavyokuwa unasema kufanya monitor na kumix mbele.
Okay, unajua ukiwa na mix, kwa mfano mix yako iko katikati ya watu, alafu kule stejini labda kuna mhubiri au waimbaji na kadhalika, ni ngumu kusikia kinachoendelea stejini ukiwa huku, sababu utakuwa unasikia hizi speaker za mbele.
Eh. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo Ukitaka ufanye kazi kwa ubora lazima uwe na mixer nyingine ya mtu ambaye ana deal na vitu vinavyoendelea stejini tu.
Yeah. Stejini, okay.
Zile sauti ya monitor pale na vitu kama hivyo. Kwa tukafanya.
Yeah.
Kwa yule engineer alipofika akawa anazunguka from Namibia.
From Namibia. Yeah.
Akasema, aliniambia akasema, kazi yako mzuri, stage na sound vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Basi akaondoka hapo.
Yeah.
Baadaye akaenda kumwambia Pastor Isaac kwamba huyu mtu namtaka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini yeye kunitaka kwake ilikuwa yani niende Namibia moja kwa moja, kwa sababu ana kampuni kubwa sana Namibia.
Moja. Yeah, kule Namibia. Yeah.
Akasema lakini kuna event tarehe fulani, naomba huyu aje kwanza.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaenda.
Yeah.
Lakini kwa sababu na Pastor Isaac ni mtu anapenda muziki, piga bass na nini, akasema hebu tuone nao wanafanyaje.
Muziki, yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukaondoka mimi na yeye.
Afanyeje? Kaondoka. Yeah, okay.
Kwa baada ya kule tulifika tu airport, kaambia tu Jeddy, asubuhi 12 tunakufuata.
Mm. Mm. Mm.
Isaac, wewe tutajua muda gani unafuata, kile ndio hotelini.
Mm. Wakufuata.
Kwa hiyo 12 asubuhi amenifuata kwenda kwenye setup.
Yeah. Kwenye setup.
Hapo sasa ndio nikakutana na mtu ambaye namuita sasa hivi mentor.
Yeah.
Anaitwa Nathan.
Okay. Nathan, yeah.
Kwa hiyo akanieleza wanavyofanya na nini mpaka wakati wa show na mix naangalia.
Yeah.
Baada ya kumaliza like 2 weeks tukaenda South Africa.
Mm. Kwa hiyo ukakaa wiki 2 pale Namibia.
Tulikaa kwa muda wa kutosha tu.
Na vijana ndio walikuwa wanacheza show waliokuita pale. Kwa maana yake maisha yako ya pale na nini na kila kitu.
Kila kitu kiko provided.
Yeah.
Kwa baada tukaenda tukakaa South Africa, tukakutana tena na yule jamaa engineer, tukaongea naye.
Mm. Yeah.
Baadaye nikamwambia mimi hii kitu naifanya lakini kuna level naona kama siendi.
Mm. Siendi.
Unaweza kuwa mentor wangu.
Mm. Yeah.
Sababu ni mzungu, unajua wazungu wengi wanaamini kwamba hatuko serious sisi wa Afrika.
Mm. Na. Okay, sawa. Sawa. Yeah.
Basi
Mm.
akujibu, tukaondoka.
Mm, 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 mm.
2012 kulikuwa na training pale kwao.
Mm. Mm. Hapo sasa ukawa umerudi Tanzania.
Nimesharudi Tanzania.
Okay. Yeah.
Akaniambia kuna training kama unataka kuja njoo.
Mm. Yeah.
Nafanyaje? Inabidi nisake pesa.
Yeah.
Huo muda bado niko na Clouds.
Mm. Okay.
Nakumbuka nilichukua likizo ya mwezi mmoja Clouds kwa ajili ya kwenda hivyo, na nilichukua mkopo kwa ajili ili nilipe nauli ya ndege, accommodation na kila kitu.
Mm. Yeah. Yeah. Mkopo ya ndege, accommodation. Yeah.
Nakumbuka nilichukua milioni 3 mkopo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaondoka.
Ukaondoka. Yeah.
Kaenda South Africa.
Yeah.
Kafanya ile training, nikarudi.
Mm. Yeah.
2013 ndo transition ilianza serious, kuona kwamba professional sound inaweza kuwa hivi kuliko vile.
Yeah. Mm. Hivi, yeah, okay.
Kwa lipo 2013 akaniambia kuna training nyingine. Lakini yeye ni agent wa brand moja inaitwa DNB, speaker ghali sana duniani huko.
DNB, yeah. We.
Za kutoka Ujerumani.
Na hizo speakers zipo Tanzania?
Ya, kuna wazungu ambao wana ministry moja inaitwa Source na Sweden.
Mm, mm. O Sweden.
Huwa wanafanya, kwa mfano mwaka huu wanafanya mikoa mitano, wana hiyo system
Mm. Source ni ile ya huyu jamaa Amriza sijui huyo mwinjilisti yule.
kutoka Sweden, yes.
Yeah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Ni sound ghali sana.
Kali sana. Kwa hiyo ndio hiyo brand ilikuwa inafanya sasa training ya kwao.
Yes, sasa yeye ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa mara kwa mara ananiita, yeah. Lakini baadaye alipoona huyu jamaa kama anateseka, kwa hiyo ikawa sasa wanaanza kukapa baadhi ya vitu, accommodation na nini.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Kwa hiyo 2013 nikachukua likizo tena.
Zotena.
Tena hii ilikuwa nimeenda ofisini kwa Ruge, nikamwambia bwana mimi nina tatizo.
Yeah. Yeah.
Nahitaji kwenda South Africa.
Yeah.
Kuna 1 2 3.
Mm.
Lakini hapa nina mkopo.
Mm.
Nikamwambia nenda chini kwa HR nitapigia simu.
Ah.
Kwa akaenda, nikaenda nikamwambia bwana nina mkopo lakini nataka kuongeza kwa sababu kuna issue.
Yeah. Yeah.
Nilienda nilikaa miezi 3.
Seriously.
Yeah.
Na hiyo ilifanyika South Africa.
South Africa.
Yeah, miezi 3.
Kulikuwa na training ilipoisha walitangaza nyingine, lakini nilihudhuria peke yangu.
Mm.
Yaani kawa na mwalimu darasani peke yangu.
Dara.
Baada akasema wewe unahitaji kulipia chochote nini na nini, kijamaa atakufundisha.
Yeah. Ah, ah. Ndio.
Baada ya pale wakaniuliza, okay, unarudi Tanzania? Nikamwambia yeye, sababu nimekaa hotelini na vitu vyangu vimeshaisha.
Yeah. Yeah. Mshaisha. Yeah.
Nikamwambia okay, sasa kuna kazi.
Mm.
Mkutano unaitwa Higher Life wa Pastor Chris. Nikamwambia okay, Pastor Chris kanisani kwake Randburg naendaga.
Higher Life, yeah, no. Yeah.
Lakini inafanyika Soccer City, uwanja wa mpira.
Uwanja. Ah.
Kwa hiyo pale ni zina, kaambia okay, kwa hiyo kesho njoo kwenye meeting. Kwa hiyo tulipofika kwenye meeting, Pastor Chris na timu yake wakaja, akawa anaelezea nini ana expect kutoka kwa technical team, kwa sababu alibidi kuhaya vifaa kutoka kwao.
Yeah. Yeah. Kutoka. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akapiga piga hesabu na vitu vyake, ikaonekana ule uwanja kama ule taifa kutosha sound yote na Chris anavyotaka na watu wanaoingia zinatakiwa speaker 164.
Yeah. Yeah. Ah, I say speaker 164.
Speaker 164.
Acha acha acha.
Kwa akaniuliza okay, je, unaondoka au?
Na unabaki.
Nikamwambia mimi naondokaje hapa?
Yeah. Hii ni fursa.
Nikamwambia hii ni fursa, mimi naondokaje? Basi nikamwambia mimi siondoki.
Yeah.
Wakati huo wiki mbili zilizoisha sina kitu, yani nimeishiwa pesa.
Yeah. Mweupe. Yeah.
Uzuri nililipia kwa muda kidogo hotelini na muda hoteli ulikuwa unaisha.
Hotelini. Yeah.
Na kitu cha kingine ni kwa sababu pale hotelini walikuwa wanatoa breakfast ya asubuhi.
Breakfast. Kwa hiyo ilikuwa ndo pona yako hiyo.
Mzee, napiga asubuhi vizuri ya kutosha, tutakutana kesho asubuhi.
Ya kutosha. Tutakutana kesho asubuhi. Ah. Yeah.
Yes, nimekaa hivyo kama 2 weeks naishi hivyo.
Yeah.
Wiki ya tatu yule jamaa ambaye ni mhudumu akaniuliza, "Se, kwani vipi?"
Yeah.
Nikamwelezea situation. Akasema okay, sasa sisi hapa wafanyakazi huwa tunakuwa na kila tukiingia tuna vyakula vyetu, tutaruhusiwa kupika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba nikuingize
Okay. Kwenye ratiba yangu mimi ya chakula.
kwenye ratiba yangu. Yeah. Naomba nashukuru sana.
Yeah.
Kwa hiyo from there
Wow. Ukawa unatembea na menu ya mfanyakazi.
nikawa natembea na menu ya wafanyakazi. Jamani, rafiki yangu mpaka leo alishaacha kazi pale na ile hoteli ilifungwa, lakini mpaka leo ni rafiki yangu kabisa.
I say. Ah. Ni rafiki kabisa.
Yani tuna chat sana akiwa South Africa.
Yeah. Yeah.
Nikienda na nitafuta baba, nipo mjini.
Vipi? Yeah.
Anatukumbushia mambo mengine.
Yeah.
Baadaye akanionyesha sehemu ambapo kusema sasa kama mimi sipo, kuna Waswahili somewhere wa South Africa, lakini wanapika ugali wa nguvu na nyama.
Yeah. Fike pale.
Ukienda pale ukigonga pale unaachana na vichipsi.
Vitu vichips, yeah.
Tulikuwa hivyo, lakini ilikuwa kwenye kutafuta kuwa karibu na huyo watu nijifunze vizuri.
Kwenye kutafuta. Yeah.
Basi nikaenda ofisini siku ya pili, akamwambia bwana, tumepeleka CV yako kwa Pastor Chris kwa sababu ilitakiwa kuwe na maengineer wanne.
Wanne. Yeah.
Kulikuwa na Obivan mbili nje, ni magari ya matangazo hiyo inayorusha live ambayo ina studio ndani kila kitu.
Obivan una. Oh, okay. Yeah. Yeah. Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo alichokuwa anafanya, kuna mixer uwanjani kwa ajili ya kama hivyo sema ku mix hizi speaker za mbele, kuna monitor na tuna mixer nyingine, alafu hizo zote mbili natakiwa wawe maengineer wawili
Okay. Okay. Yeah. Wawili. Kwa hiyo walikuwa wanahitajika maengineer wanne.
wanne,
Wawili kwenye Obivan, wawili uwanjani.
wawili uwanjani.
Monitor pamoja na hizi za audience.
Yes, lakini na mnafanya cycle.
Yeah. Oh, mnakuwa mnabadilishana badilishana.
Kwa hiyo leo ukiwa hapa, hapa nakuja mwingine kesho, huyo unaenda hapa, huyo anatoka.
Yeah.
Hiyo
Okay. Na hiyo Higher Life meeting ilifanyika kwa siku ngapi?
siku tatu.
Siku 3.
Yeah.
Yeah, okay.
Kwa hiyo
CV yako ikapelekwa kule kwa okay, nani, Pastor Chris.
kapelekwa kwamba bwana kuna huyu mtu kutoka Tanzania yukoje?
Yeah. Yeah,
Kwa hiyo jamaa nikabidi aseme huyu ninamtrain mimi na yuko kwenye hii timu kwa muda mrefu, akanikava.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Kwa hiyo okay, siku ikaanza kwenda kwenye setup, hapo nilikuwa kasheshe.
Yeah.
Sijui kufanya kazi kwenye aina ile, yani kwenye ile magnitude, kwa sababu watu wako serious, vifaa ni vingi na unaenda kwa muda, kwamba tunakutana saa 2 kamili. Kuna watu ambao walikuja kuvolunteer bila malipo na nini.
Yeah. Yeah.
Ukija saa 2 kamili ukitukuta tuko kwenye kikao postmortem pale uwanjani, na wewe umekuja labda dakika 5, huruhusiwi tena.
Ah.
Naambia bwana asante. Wengine walikuwa kutoka Zimbabwe wamekuja kuvolunteer.
Kuvolunteer all the way from Zimbabwe kuja South Africa.
Yes, yes, yes.
Waliambiwa saa 2 kamili uwe hapa. Alikuja sijui na dakika 10, akaambiwa chukua vitu vyako rudi.
Uondoke.
Hatuhitaji mtu kama wewe. Time. Na nikaona okay, kumbe ndivyo ilivyo. Basi tulifanya kazi. Kwa hiyo zile Obivan mbili, moja ilikuwa inarusha live, alafu moja ilikuwa ni ana mix kama studio, alafu inawekwa pale pale una print DVD.
Oh. Okay, yeah.
Kwa hiyo zote zilikuwa inafanya kazi kwa style hiyo.
Fanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo from there tupomaliza kazi, nakumbuka ile siku ya kwanza tumefanya setup, mimi walinipa ku mchoro, akamwambia bwana speaker zote inabidi ziwe kwenye group za namna hii.
Yeah.
Speaker 164.
Na ni kazi ambayo tunatakiwa ifanye ndani ya siku moja.
Siku moja na masaa tumeondoka kwenda hotelini.
Yeah.
Nakumbuka ameniacha hotelini, niliingia chumbani alafu nilikuwa nimeanguka hivi, yani nimejilaza hivi kwamba ngoja nipumzike kidogo alafu niamke nioge.
Ikawa ndo nitolee hiyo.
Nimeshtuka asubuhi ananigongea. Kwa hiyo growth yangu ikaanza pale.
Oh, yeah.
Kwa hiyo jamaa akamwambia okay sawa, wewe utakuwa kwenye timu yangu na mimi nitakumentor.
Yeah. Dokumenta.
Kwa hiyo from that time nilikuwa naenda South Africa mara 3 kwa mwaka.
Mara tatu kwa mwaka. Okay.
Iwe ni kazi, iwe ni training, iwe whatever.
Sasa tuzungumzie ile issue ya Pastor Chris ile. Kwa hiyo na setting mliifanya siku ngapi kabla?
Kwa Pastor Chris setting ilifanyika siku 4 kabla.
Kabla.
Yeye anataka kukagua siku 2 kabla ya event.
Oh.
Yes.
Kuona anakuja mwenyewe pale Pastor Chris kukagua mke wake.
Mke wake ndo alikuwa anasimamia na kuja kwenye media kila kitu.
Okay.
Alikuwa mke wake, lakini kwenye timu alikuwa Sinach. Kwa sababu changamoto iliyokuwepo, alikuwa na waimbaji wengi. Sinach anakuja na maiki yake, huwa anatembea nayo, anaiacha pale, inasetiwa, ikimaliza inabebwa, inarudishwa kwake, atakuja nayo mwenyewe.
Kwakwe.
Lakini sasa kulikuwa na backups ambao wanaaminika, ambao Sinach anatembea nao 15, wako kwenye wireless microphone 15.
15.
Alafu backup wengine wako kwenye mic za kamba zilikuwa 30.
My God.
Kulikuwa na kwaya kama mass choir ya watu 700.
Yeah.
Huku kulikuwa na mic zaidi ya 12. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo magnitude, setup yake inakuwaje. Na ni kwa muda 2 kamili mpaka 12 kamili.
Mamaliza. Na usikii zile kwe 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 kwe.
Namaliza, tutakiwa kufanya kazi. Ilitokea mara moja wakati sababu Pastor Chris alikuwa anatumia mic ya kuvaa kwenye shati.
Na
Sasa zile mara nyingi zinakuwa ni changamoto kubwa, inabidi speaker ziwe mbali na wewe kama unataka kuzitumia vizuri.
vizuri ya.
Kitu ambacho nilikipenda kwake ni alishuka chini, tayari alikuwa
Ameshawaka.
ameshawaka sasa, nataka akaanze kuchezesha vitu kwa watu.
Ameshawaka tayari eh. Yeah.
Sasa kwenye com,
Eh.
mmoja wa engineers ambao wako kwenye stage anaongea kwenye com huko.
Yeah, Eh.
Mimi nilikuwa mbele wakati huo.
Yeah.
Akawa anasema
Eh.
watch out, watch out, anashuka, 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 anaenda chini.
Eh. Chini ya.
Angalia speaker.
Yeah.
Sasa mimi huyu anaongea kitu gani saa hizi?
Yeah.
Unajua na ile amateur nini.
Yeah. Aba, yeah, ndio.
Alipita hiyo sehemu, ilipiga feedback ya hatari. Baadaye akashtuka akasimama.
Ah.
Alafu akasema tu, Mr. Engineer,
Eh.
can you fix my microphone?
Eh.
Kwa sababu nataka kuzunguka huko.
Anataka kuzunguka.
Okay.
Na wewe ndo kipindi hiko ulikuwa umetulia kwenye mixer.
Alafu ni mixer ngeni. Ngeni, yani sijawahi kucheza nayo hiyo mixer. Si unajua ulimwengu wa digital.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi umeinama unatafuta kitu fulani kiko wapi, kitu fulani kiko wapi, kitu fulani kiko wapi.
Yeah.
Alafu na wale jamaa hawakusaidii, wamesimama tu.
Eh.
Wanataka kuangalia hiyo maturity yake ikoje.
Wanakuangalia. Ikoje? Yeah.
Kwa hiyo akauliza nisimame position gani ili uset hiyo microphone? Yeye ndo aliuliza.
Pastor anauliza.
Yes. Kwa mimi siwezi kujibu. Kwa hiyo okay, nimesimama hapa.
Eh.
Kwa hiyo nikajaribu ili kamcheki jamaa akamwambia hiyo feedback iliyopiga unaijua ni frequency gani, nisaidie. Ndio akaniambia kwa hiyo microphone fanya fanya fanya. Kwa hiyo nikawa nafanya pale.
Eh. Eh.
Baadaye anaongea anatembea akasema okay hapo sawa.
Hapo sawa.
Baadaye akamwambia umati okay clap for engineer.
Ah. Pastor Chris akaelewa kazi.
Baadaye akasema unajua watu wengi tunalaumu hawa engineers wanapofanya kazi, lakini Sikuwa alert kwamba nitashuka chini.
Yeah.
Na mic yangu imejaribiwa ukiwa juu.
Oh. Umejaribiwa nikiwa juu, okay.
Kwa hiyo hapa ni kosa langu sio lake. Kwa hiyo wapongezeni.
Ah. Credit ikarudi kwenu bwana. Da, I say.
Yeah. Kwa hiyo from there vitu vikaanza kupick.
Kupik
Nikaunganishwa na mtu mwingine ambaye yuko Uingereza, nikaenda kwa mwezi mmoja.
Yeah.
Ni jamaa ana ni mtu mzima mpaka leo anawaambia watu kwamba mimi na mtoto mweusi Afrika.
Mwezi mmoja. Yeah. Katika tafsiri nyingine yuko proud of na wewe.
Sana.
Yeah.
Niliishi kwake, fanya vitu, nikaenda kwenye business zake zote za sound, naenda naye anapoenda kutune system, si kufanyeje, yani nilikuwa naye, nimekaa pale, ana kampuni kubwa sana Uingereza.
Yeah. System okay. Yeah. Uka okay, sawa sawa.
Baadaye nikarudi, basi tukawa hivyo. Kwa hiyo
Okay. Ndo hapo pick up ilipoanza. Turudi kwa Pastor Chris kwa sababu nafikiri ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwenye yale matukio yake ya Higher Life mara nyingi waga unaenda.
no, unajua baada ya kufanya 2013 zingine zilikuwa zinafanyika ndogo ndogo. So baada ya hapo hakufanya tena South Africa kubwa.
Oh. Kubwa. Yeah.
Alikuwa anafanya church, lakini kama akichukua sound kwenye ile kampuni ambayo mentor yupo, naenda.
Yeah. They call you. Yeah.
Kwa baada ya hapo nafikiri South Africa ikawa sio sehemu ambapo anaenda sana sasa hivi, kwani kwa sasa naona yuko huko Nigeria na huko nje sehemu nyingine.
Sana ndio, yeah. Yuko Nigeria, yeah, na uko nje, okay.
Yeah.
Da, imekaa.
Lakini timu yake yote mpaka sasa na mawasiliano nao tunaongea sana.
Yeah. Vizuri kabisa. Okay. Na sasa kipindi hiko chote ambacho ulikuwa una spend South Africa, huku Clouds ilikuwaje?
I say nimerudi nikaenda ofisini kwa Ruge. Nikamwambia bosi nimerudi, akasema mimi nikajua ulishapotea umetutoroka. Kaambia hamna, nikaanza kumuelezea mama kuna 1 2 3.
Ukamwelezea.
Kwa hiyo nilikuwa na kiu ya kujifunza kitu fulani, kwa hiyo nikaona nisiache hii nafasi.
Yeah. Fun, yeah.
Akasema oh, okay sawa.
That's nice.
Nenda studio, nafikiri watu wako kwa wanaendelea. Basi ikaisha, yani kampuni ya kwanza ambayo umeomba likizo ya mwezi mmoja ukaenda miezi mitatu, alafu unarudi huko poa.
Mitatu na ukarudi ukaeleweka.
Kwa baada ya hapo Azam wakanichukua.
Yeah. Acha masiala bwana.
Ya, kwa sababu Azam ilikuwa wameleta vifaa kidogo ambavyo ni high end hasa kwenye mixer, kwenye ubivani zao.
Yeah.
Kwa hiyo katika kutafuta ikaonekana kuna mtu achomolewe sehemu.
Yeah.
Nikaondoka
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2013 mwishoni, by the way.
13 mwishoni.
Baada nimetoka South Africa
Ukakaa pale Clouds then tu ukaingia Azam.
kama miezi miwili mitatu hivi, mwezi wa 8 mimi nikachomoka. Kaingia pale.
Yeah.
Sasa mbaya, watu walioitwa kuja kutrain team kwenye technical kutoka South Africa.
Yeah.
Mtu aliyekuja kutrain kwenye audio ni mtu ambaye nimefanya naye kazi South Africa.
Kazi, okay.
Anaitwa Kobas.
Yeah.
Alipofika tu, Jeni. Akaona
Wakashtuka sasa timu. Yeah.
sasa akawa anaongea kwa utani.
Yeah.
Sasa nilikuja kufanya nini?
Ah, we.
Huyu jamaa hiyo basi. Ikawa most of the time anapiga issue zake kule, sisi tunaendelea na timu nyingine kwa sababu wali recruit timu nzuri ya engineers ya Azam pia.
Oh. Naendelea, okay. Okay. Yeah.
Wengine walikuwa wametoka Bagamoyo, kina Timothy Cherura ambao wameshasoma vizuri na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikawa rahisi.
Yeah, okay.
Kwa pale nikafanya kwa miaka mitatu mpaka 2016 hivi mwezi wa 9 mkataba wangu ulipoisha, nikamwambia na nafikiri na kitu kingine cha kufanya siwezi
3, 16. Endelea. Nikurudishe kule South Africa. Ulivyopiga ile dili mkwanja ilikuwaje?
kaendelea.
Walikupa shilingi ngapi kule? Zile siku zile walikupa shilingi ngapi kaka?
Ukweli ni kwamba pesa walionipa ilinisaidia kuja kulipa deni na kufanya vitu vingine, kwa sababu nilianza kutafuta kozi za juu kidogo za online ambazo mbili ilinilazimu nirudi South Africa kwenye chuo fulani kwenda kufanya mitihani yake.
Na kufanya vitu vingine. Yeah. Yeah, okay.
Unasoma online lakini kukucheki kama uko sawa inabidi uwepo kwenye usimamizi.
Fanya vizuri. Yeah, okay.
So yeah, ilinisaidia kidogo kunipush.
Okay, ilikupushi. Na kipindi hiko ulikuwa bado hujaoa.
Lakini ilikuwa bado.
Ulikuwa bado. Ndio maana ulikuwa na uwezo kukaa miezi 3.
Yeah, no. Unajua uzuri ni kwamba nyinyi wahubiri huwa mnahubiri kwamba Mungu anaweza kukupa mtu ambaye kwa sababu 2018 kuja 19 nimekaa miezi 8 Marekani.
Anafanana na wewe.
Kwa hiyo alikuwa yuko mwenyewe.
Seriously.
Yes, na nilipo
Na umeshaoana naye tayari.
2018 mimi nimeoa 2015.
Na nimefika nimekaa mwezi mmoja nikarudi tena kwa miezi 4.
I see.
By the way, sio mkaaji sana wa nyumbani hizi kazi.
Yeah, okay. Yeah.
Japo siziposti sana kufanya vitu kama hivyo, lakini
Yeah, na ndo maana swali langu la kwanza nilikuuliza brand, lakini mimi nafahamu kuna mtu tu akipata tu ka brand tu kadogo tunapata shida mjini, lakini wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kubwa kubwa sana ambazo yamkini hata ungekuwa unaziposti na vitu vingine kama hivyo tungekuwa tunakuogopa, lakini you still live normal life.
Unajua kuna kitu ambacho wengi wakifahamu.
Yeah.
Unajua kwa mfano huwa nafanya sana kazi za Mwangosi na Pastor Safari.
Yeah. Pastor Safari.
Nafikiri na recording zote hizi mbili za Dr. Ipiana nimefanya.
Ah.
Mimi huwa na principle pia kwamba unanitaka mimi nifanye kazi, lakini kuna maelezo zaidi nahitaji. Una expect nini? Unataka nini? Yaani we Mungu ameongea na nini na wewe kuhusu hiyo kazi? Ukishare na mimi, na mimi najua kwamba okay, mimi najiandaaje kukusaidia ufikishe lengo ambalo Mungu amekupa kufanya. Sio kukurupuka tu kwamba okay, mimi ni engineer naenda kufanya vile. No. Nilifundishwa hivi muda mrefu nafikiri na mchungaji wangu kwamba the way mchungaji wako anajiandaa, hata nyinyi kwenye technical team mnahitaji kujiandaa the same way. Shetani ana upuuzi wake tu wa kawaida, anaweza akakukosa wewe kudistract, akaenda kudistract kwenye technical team.
Kweli. Yeah. Taking team. Kwisha habari.
Unakuta technical team wako tu ovyo ovyo, hawamjui Mungu, hawana muda wa kuomba nini na nini.
Wako tu. Yeah, of course.
Kwa hiyo kwa sababu ana ujuzi, na tunasahau kwamba ujuzi Mungu ndo ametupa, na huwezi kwenda kokote bila kuhitaji direction yake, kwamba okay, Jeddy ni sound engineer, lakini sikuzaliwa tu kwamba mimi natamani kuwa sound engineer.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah, kabisa. Yeah. Sound engineer.
Kuna sehemu ambapo Mungu alitaka kwamba okay, wewe kuwa sound engineer, lakini kupitia hiki kuna kitu nataka nipitishe.
Yeah, okay.
Usipojua unaweza ukajipa utukufu wako wewe mwenyewe.
Kabisa kabisa. I say, mimi bwana naendelea kuenjoy sana hapa kile ambacho unachoweza kukizungumza na sisi hapa. Twende break fupi then tutarudi hapa. Tumezungumza where you came from mpaka hapa ambapo umefika sasa hivi. Na tukirudi kwenye second round tuzungumze sasa kichache chache kikanisani zaidi. Na utueleze utopolo ambao unafanyika huko makanisani.
Haina shida.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio, tuko na Jeddy Audio, umesikiliza yani of course testimony ya kwake mimi imeni attract sana. Huyu jamaa bwana alikuwa anakula menu ya mfanyakazi wa hoteli ili mambo yaende.